Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya miaka 10 iliyopita akifundisha juu ya kugundua karama zako za kiroho kama kiongozi.
Tena mtaifahamu kweli.
Jifunze vipawa vya asili na karama za Mungu na jinsi ya kuvitumia.
Kwenye psychology tunasema hivi, the mind can take what the seat can. Ufahamu, yani akili ina uwezo wa kubeba kile ambacho makalio yanaweza kubeba. Kwa maana ya kwamba kama watu wamekaa, ukiona watu wamekaa, umeongea alafu anaanza anageukia hiyo. Alafu hivi anavyosumbuka hivyo ndivyo anavyosumbuka kichwani. Usije ukafikiri usumbufu ule ni wa huku tu. Usumbufu ule uko juu. Ila sasa unadhihirikia chini. Ndio maana wanasaikolojia wanasema the mind can take what the seat can. Uwezo wako wa kukaa ndio uwezo wa ubongo. Ukikaa ukaona unabadilisha mikao, kule juu kunabadilika hivyo hivyo. Anahama hapa anahamia nyumbani. Ukibadilisha mkao huu, anahama hapa anahamia Mwanjelwa. Maana yake ni kwamba hakuna kitu anapokea tena.
Je, kabla ya leo ulikuwa unazifahamu kwa uhakika karama na vipawa vyako?
Zifahamu.
Kwa hiyo kupitia somo la leo umeweza kuzifahamu.
Nimeweza kuzifahamu
Na unakusudia kufanya nini sasa baada ya kuwa umefahamu?
kwamba Mungu anitie nguvu na kwamba sababu tuna maono kufanya kazi na mume wangu kwa viwango vile ambavyo Mungu amekusudia. Yani naona hii somo limekuja wakati mwafaka.
Asante sana.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kuna tofauti kati ya tunda la Roho na karama za Roho. Mungu anaamua ni karama zipi utakuwa nazo, lakini sisi tunaamua ni tunda gani tunazaa. Tuko pamoja hapo? Ukija kwenye karama, karama za Roho ni Mungu ndio anaamua ni karama gani wewe utapata. Hakuna mtu anayejichagulia karama. Kama mimi sasa ni kama vile karama zimepangwa hapo, nasema hii ni ya kutafsiri maandiko, hii ni ya kutafsiri pambanua roho. Ngoja nichukue pambanua roho. Uchagui wewe. Ni Mungu anasema utakuwa na karama hii. Lakini ukija kwenye tunda, Mungu hakwambii uzae tunda gani. Matunda ni wewe unazaa. Na maana anasema mimi nimewachagua ili mwende mkazae matunda na matunda yapate kukaa, Yohana 15. Kwa hiyo tunda ni wewe unaamua utazaa tunda lipi. Unafahamu yale matunda ya Roho. Karama na karama za Roho na tunda la Roho. Upendo, kiasi, utu wema, upole, hayo yote ni matunda. Kwamba unachagua, mimi nataka kuwa mpole. Ukiamua kuwa mpole unaamua, unachagua hili ndio tunda nazaa. Kiasi, wewe unaamua. Usimsubiri umekaa pale unamngojea Roho Mtakatifu mpaka aje akwambie bwana, huu wali umekula umetosha. Ni wewe unaamua. Umeshakula tayari ulikotoka. Umekuja kwa askofu hapa nakwambia karibu wali huu. Unasema, madam Roho Mtakatifu mwenyewe hajasema, mimi nitakula mpaka atakaposema. Tumbo litapasuka na Roho Mtakatifu atabaki pale pale. Mungu atabaki pale pale, kwa sababu hilo ni tunda la kiasi ambalo ni wewe unatakiwa useme mpaka hapa imetosha. Unajua hata wakati mwingine tunamsingiziaga Roho kwenye ibada zetu. Unapitisha muda, unawachelewesha watu, alafu unasema Roho Mtakatifu anasema tuendelee. Roho ana tunda lingine huko unasema ni kiasi ambalo unatakiwa wewe sasa ndo ulizae. Useme sasa mpaka hapa tulipofikia imetosha, tutaendelea kesho. Pale sasa umezaa tunda la kiasi. Ukinyamaza useme hapa hatuongei mpaka mwisho, hujazaa tunda. Tunda unalo ila hujalizaa, hujali apply. Hatutoki humu ndani mpaka Roho mwenyewe amemaliza kusema. Roho anafanya kazi masaa 24, hakuna wakati anapumzika. Kuna wakati Roho Mtakatifu anapumzika?
Hapumziki hata ukiwa unatembea barabarani, yuko kazini. Kwa hiyo uache kutoka kwenye ile fungu la watu wasiokuwa na ufahamu mzuri, kwamba tutaendesha ibada masaa yote mpaka tunasubiri mpaka Roho Mtakatifu atakaposema. Wakati mwingine tumemsingizia Roho Mtakatifu. Una mambo yako unataka kurefusha, wewe sema tu, jamani, nina mambo yangu, naomba mniruhusu nimalizie, tutakuelewa. Lakini kutuambia Roho amesema niache mpaka mwisho, mimi sikubaliani. Kuna sehemu moja nilienda kufundisha, kuhubiri, nimepangiwa muda. Na unajua pale kuna CD moja imeandikwa saa ya kiongozi. Saa ya kiongozi, lazima uende na saa. Lazima uende na utaratibu. Ndio maana Mungu amekupa akili. Mungu amekupa akili ili uitumie akili kufanya nini? Kazi. Ndio maana choo unajichimbia mwenyewe. Si ndio? Au ngoje mpaka Roho Mtakatifu akuchimbie. Kwamba sasa nitaendaje kuchimba choo wakati Roho Mtakatifu kama aliona kina umuhimu, si angenifanyia na maarifa na choo. Mungu amesema uchafu utatoka, lakini utaenda wapi? Kuna choo. Nani anayechimba choo? Wewe. Hiyo ni akili sasa, ni ufahamu ambao unatakiwa utumie. Kwa hiyo muda nao ni hivyo hivyo. Nikaenda kuhubiri hapo, yule mchungaji akasema muda wangu sasa wa kuhubiri ushafika. Mchungaji hana hata dalili ya kumaliza. Kashahubiri masaa mawili, yeye saa lake ilikuwa hili moja. Sasa hapo ameshapiga saa la pili la mtu mwingine, anakula la tatu sasa la kwangu. Halafu ukimwangalia anasema, naomba jamani msikilize tu. Hapa Roho Mtakatifu anasema bado. Bado. Wale waandaji wanampelekea vi message, anachukua vi message anatupa huko. Tusikilize vi message, tumsikilize Roho. Nilikaa pale nikajiuliza, hivi nitoke niondoke au nini? Kidogo niondoke. Nikasema tu ngoja niwe mvumilivu, nitumie uvumilivu wa kiuongozi. Alikula zaidi ya masaa 4. Unajua hata ukihubiri sana sio kwamba ndio watu wanabarikiwa sana. Kwenye psychology tunasema hivi, the mind can take what the seat can. Ufahamu, yani akili ina uwezo wa kubeba kile ambacho makalio yanaweza kubeba. Kwa maana ya kwamba kama watu wamekaa, ukiona watu wamekaa, umeongea alafu anaanza anageukia hiyo. Alafu vile anavyosumbuka hivyo ndivyo anavyosumbuka kichwani. Usije ukafikiri usumbufu ule ni wa huku tu. Usumbufu ule uko juu. Ila sasa unadhihirikia chini. Ndio maana wanasaikolojia wanasema the mind can take what the seat can. Uwezo wako wa kukaa ndio uwezo wa ubongo. Ukikaa ukaona unabadilisha mikao, kule juu kunabadilika hivyo hivyo. Anahama hapa anahamia nyumbani. Ukibadilisha mkao huu, anahama hapa anahamia Mwanjelwa. Maana yake ni kwamba hakuna kitu anapokea tena. Wewe unang'ang'ana masaa 4, hii. Hayupo tena pale. Kwa sababu the mind can take what the seat can. Kwa hiyo uwe natumia tunda la kiasi. Ukifika mahali unasema hapa tunasimamisha. Inayofuata ni ya tatu, inasema kuna tofauti kati ya karama za Roho na wajibu wa Mkristo. Tofauti ya wajibu, ni jambo la tatu naendelea nalo. Tofauti ya wajibu, karama za Roho na wajibu wa Mkristo. Ingawaje kila mwamini ana karama ya msingi, wote tumeitwa kutimiza wajibu wa kuhubiri, kutoa, kuomba. Wakristo wengine wanaweza kuhubiri zaidi, wengine wanaweza kuhubiri kidogo, wengine wanaweza kutoa zaidi, wengine wanaweza kutoa kidogo, lakini wote tumeitwa kutekeleza majukumu hayo. Huu unaitwa wajibu wa Mkristo. Tofauti ya karama za Roho na wajibu wa Mkristo. Nilizungumzia pale kuna wengine wameitwa kutoa, lakini kutoa ni wajibu. Kuna karama nyingine hapa inaitwa wajibu. Wajibu wa Mkristo. Kila mtu ana wajibu huo, kutoa. Kila mtu ana wajibu wa kumsaidia mwenzake. Huwezi kwenda ukafika kule barabarani ukakuta mtu kagongwa, damu zinavuja, hawezi hata kunyanyua mkono, alafu ukamwangalia kwa huruma, sa maskini, I wish ningekuwa na ile karama ya nini ile ya masaidiano ile ya kuhudumia, ningemhudumia. Lakini sasa mimi na karama ya uinjilisti, hii karama ya kusaidiana sina. Huwezi kuacha kumhudumia mtu kwa sababu hiyo karama hauna. Huo ni wajibu. Una karama ama hauna, itabidi umsaidie. Amekuja mgeni nyumbani kwako, anahitaji soda. Sasa bwana, samahani sana, natamani kama ningekuwa nimeitwa kwenye ile karama ya ukarimu, angalau ningekununulia soda, lakini sijaitwa. Hiyo inaitwa wajibu wa kila mtu ambao anaye. Na ya mwisho ni tofauti kati ya karama za roho na karama bandia. Karama za roho na karama bandia. Leo tuna shida kubwa sana ya karama bandia. Kuna watumishi bandia wengi sana. Wanamtaja Yesu lakini si wa Yesu. Wanamtaja Mungu lakini si wa Mungu. Wanatumia karama bandia. Wanatumia power, the power inauzwa. Siku hizi kuna power za kununua. Unanunua kwa ajili ya kudondosha watu. Na ngoja niwaambie wachungaji, msibabaike sana na kudondoka. Watu siku hizi bwana, mbona mimi nataka niombe mpaka watu waanguke. Waanguke ili iweje? Nani aliyekuambia kuanguka ndio uponyaji? Mimi nafahamu kuanguka ni dalili ya kushindwa. Ukiona mtu anaanguka manake ameshindwa kuvumilia chini. Hamna mahali popote Yesu aliombea watu wakaanza kuanguka anguka. Lakini wainjilisti wa leo, wachungaji wa leo, watumishi wa leo, mpaka mtu aanguke anasema, uliona walivyoanguka watu pale? Tena hawajali kwamba wamefunguliwa ama hawajafunguliwa. Bora tu wameanguka. Nilipiga maombi pale nakwambia watu wote chini. Na leo Ibilisi amejua hiyo. Ibilisi anaangalia unataka nini hasa, ndio anakileta. Ibilisi ni kama mfanyabiashara, anasoma ramani kwanza. Hivi hapa watu wanahitaji nini hapa? Ndio analeta ile bidhaa inayohitajika. Sasa Ibilisi kasoma ramani kwa wachungaji, kaona unatafuta power. Wanatafuta kuangusha watu. Kila mtu anang'ang'ana mpaka mtu wangu. Wengine sasa wameshatumia hiyo power imeshindikana, wanatumia nguvu za ugali. Anakuambia simama hapo, jiachie, jiachie kwa Bwana. Weka mguu hivi. Panua hapo. Sasa funga macho, usiangalie, funga macho. Inua kichwa chako. Sasa ukishamfungua mtu miguu hivi, akiinua kichwa, hiyo tayari tu kisaikolojia ataanza kuzunguka, ubongo utaanza kuzunguka kule ndani. Ataanza kusikia kizunguzungu. Kwa hiyo hata ukisukuma kidole anaenda. Kama ni nguvu za Mungu kweli, kwa nini apanue miguu? Nguvu za Mungu sasa zikakuangusha hata ukiwa umefungwa na minyororo ukaanguka. Kama ni nguvu za Mungu kweli, kwa nini unamwandaa huyu mtu kuanguka? Kwa nini wewe usiombe nguvu za Mungu zishuke tu zenyewe zimtupe chini? Unamsukuma mtu, alafu na wale wengine ni ngangali. Unamsukuma aanguke anarudi. Wewe usimzuie Roho Mtakatifu. Eti kwa sababu haanguki basi anamzuia Roho Mtakatifu. Maana mwingine sasa unaniangusha nini? Kuna mwingine amejiogea vizuri, kafua nguo zake, kwake ni mbalizi huko. Nguo ichafuke hapa, ataenda kufua saa ngapi? Ukipita na masizi na matope, watu hawatajua kama ulikuwa umeangushwa na Roho Mtakatifu. Anasema mama mchafu huyu. Tembea babani mchafu huyu. Sasa mtu anajaribu kujitetea. Unamsukuma mtu anarudi nyuma. Sukuma. Mama naona unamzuia Roho Mtakatifu. Utahukumiwa. Utapigwa. Jiachie. Nguvu za Mungu wala hazihitaji force. Ikishuka yenyewe wala hutajua ameangukiaje. Wala sio lazima aangukie. Wewe unamwandaa mtu mpaka anaangukia, tena unamwekea na mtu akumpokea nyuma huko. Eti wewe Shemasi kaa nyuma yake ili aanguke. Nani aliyekuambia kama Mungu anataka kumwangushia kinyume nyume? Kwa sababu unapoanguka huchagui kwa kuangukia. Gari inapopata ajali, wale majeruhi hawachagui waangukeje. Aangukie hivi ili mguu usivunjike. Ikipata ajali gari unaanguka ovyo ovyo. Vyovyote itakavyokukuta. Ndio unasikia mwingine katika mguu, mwingine ni sikio tu limechanwa. Inategemea na jinsi alivyoanguka. Sasa kama Mungu anataka udondoke, yeye ndo atachagua udondokaje.
Udondokee hivi au udondokee kimabega mabega au udondoke kifudifudi. Lakini ukianza na kuchagua na staili ya kudondoka, ndio hapo sasa unaona hiyo ni ya kwako, sio ya Mungu. Wewe jiandae, jiandae, maana sasa kaeni nyuma yake hapo. Mimi wanaangalia hivi nasema wachanga hao. Kama wanataka kuniangusha waje niangushe na mimi hapa. Na wenyewe wanajuaga, wanakangalia, sema wewe Roho Mtakatifu anasema wewe bado kwanza, fuata wewe. Kashasoma ramani tukajua huyu jamaa huyu alivyomtoa jicho tu hivi akasema huyu anguki huyu. Anahamia kwa mama mmoja mnyonge mnyonge hapa. Mama sogea hapa, sogea mbele. Bwana anataka kukuhudumia. Tuache watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tuache usanii. Tumtumikie Mungu kwa ukweli. Tutangaze neno la Mungu kwa ukweli. Usanii tuachie huko huko nje. Hapa kanisani ijulikane kwamba kanisa ni mahali pa watu watakatifu na walionyoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.